Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu hii ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, na tunaendelea kuzungumza na Martin Andati, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Vile vile tunazungumza na Mheshimiwa Koigi Wamwere, mbunge wa zamani wa eneo bunge la Subukia, lakini pia ni mwanasiasa. Atatuambia kama bado anaendelea kutafuta kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru au la. Lakini pia tunazungumza na Mheshimiwa Isaac Mwaura ambaye ni mbunge maalum katika alikuwa ni mbunge maalum wa upande wa upinzani, lakini sasa pia ni mmoja kati ya vigogo wa mbele zaidi katika chama cha Jubilee. Tulikuwa tunazungumza Mheshimiwa Koigi Wamwere kabla ya kwenda mapumzikoni, suala zima la kampeni za amani, na kama nilivyotangulia kusema katika kampeni zilizokuwa zinafanywa na kambi ya upinzani ya NASA katika eneo la Kapsabet, fujo ziliibuka na kambi hiyo ikasema kwamba waliozusha fujo walikuwa ni vijana waliolipwa na kambi ya serikali, kambi ya Jubilee. Labda unazungumziaje kampeni za aina hii, Mheshimiwa Koigi?
Kwanza wacha niseme neno moja tu kuhusu swala la ndoto. Nimwambie ndugu yangu Mwaura ya kwamba ndoto ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu inamaanisha matumaini ya kupata suluhu kwa tatizo la mtu. Na kama mtu hana ndoto, huyo mtu ni kama amekufa. Halafu niseme, wakati tunaongea juu ya vita, hatumaanishi vita vya kumwagana damu. Wakati mwingine unaweza ukasema ya kwamba mtapiga umaskini vita. Hivyo humaanishi ya kwamba utachukua jambia au kisu uende ukakate shingo la maskini.
Kwa hiyo kama itakuwa nakuelewa vizuri Mheshimiwa Koigi, ni kwamba tangazo la Raila Odinga kusema kwamba wameanza vita hakumaanisha kwamba ni vita vya umwagaji damu, lakini
Umaskini hauna shingo, hauna damu ya kumwaga. Ndio ndilo hilo nataka kumaanisha. Lakini zaidi niseme ya kwamba matatizo haya tunayoona ya kuvurugiana mikutano yanatokana na siasa tunazofanya, siasa ambazo sio za kuvumiliana. Tumeamua tena zaidi tunafanya siasa za makabila, na katika kufanya siasa za makabila tunahasimiana, tunashetanishana, tunatukanana, na hatimaye tunaingia katika kuvurugiana mikutano na hata kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na nadhani hizi ni siasa ambazo tumekuwa nazo hapo awali. Unakumbuka katika mwaka wa 2007 na 2008 namna tulivyopigana kwa sababu ya kushadidia na kufanya siasa hizi ambazo msingi wake ni wa kujengeana chuki na kutovumiliana. Lazima tukubali kama vile rais mwenyewe amekuwa akisema ya kwamba siasa sio uadui, na mtu kuhesabiwa kuwa adui au kuwa msaliti au kuwa madoadoa au kuwa kimundu, kimundu ambalo ni neno la kushangaza wakati mtu mmoja anamuita mwingine hivyo. Haya ndiyo mambo ambayo yanatuingiza katika tabu. Siasa za kistaarabu zinawezekana kwa sababu tumeziona Ulaya, na kama zipo Ulaya hata hapa tunaweza kuwa nazo, lakini sasa hatufanyi hivyo.
Asante. Martin, kuna wale ndio Martin, kuna wale wanadhani kwamba kwa sababu NASA walikuwa katika ngome ambayo inaaminika kama ni ngome ya Jubilee, wengi wanadhani kwamba huenda hata suala hilo la fujo lilipangwa na viongozi wa NASA wenyewe ili kujaribu kutafuta kile ambacho kinafahamika kama sympathy vote. Nadhani hilo nalo pia lina uwezekano.
Kwa siasa hauwezi sema haiwezekani, lakini wale wanaosema hivyo lazima watupatie ushahidi kwa ajili, unajua si vizuri wale kama wameenda mkutano wanajubilii wanaenda pale kwenda kujaribu kuvuruga. Wakifanya hivyo basi wakati hao wanajubilii nao wataenda zile zinaikisiwa kama ngome za upinzani, utaona pia vijana wamejitokeza pale, na hiyo inakiuka ile sheria ya upiga kura ile inaitwa Election Code of Conduct, na inatakana hata nashangaa kufikia sasa hivi tume haijatoa habari ya kukashifu hicho kitendo kwa ajili inakiuka sheria za zile maadili yale ambao vyama vilipewa, na Electoral Code of Conduct ina masharti magumu ambayo wale wagombezi waliweka sahihi na pia vyama viliweka sahihi.
Kitendo hicho.
Kwa hivyo lazima watoe onyo kali, na lazima hata ushahidi ukipatikana wale ambao wamechangia katika hiyo shida Inatakana wachukuliwe hatua ndio tuweze kuwa na uchaguzi ambao kidogo tutaona kama ni huru na haki. Unajua, tukiendelea vile tunavyoendelea tutakuwa na shida hapo mbeleni, na tume inajaribu kujikaza. Juzi nilikuwa nathibitisha kama mimi msajili, na unaona vile vifaa vyao vinafanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunafikiria watatatua yale matatizo wako nayo pale, na kisha watengeneze yale makaratasi na wahamasishe watu ndio tuweze kuwa na kura ambayo iko na huru. Na pia nafikiria mahakama itajaribu kushughulikia. Kuna hili swala ambalo mahakama ile Constitutional Court ilisema matokeo yale yanayotangazwa katika constituency yawe final, na bado limeenda katika mahakama kuu ile ya pili.
Aha.
Kwa hivyo tunatarajia hili swala litatatuliwa haraka ndio tume iweze kujiandaa katika zile siku ambazo zimebaki. Hata leo nimeona vifaa vimeingia, na tunatarajia tuwasaidia mahali ambapo wanaweza ndio watende kazi vizuri, ndio tuwe na uchaguzi ambao kidogo tutakubali.
Barabara. Aha. Asante sana. Mheshimiwa Isaac Mwaura, unajua tunaelekelekea tamati ya mjadala wetu huu, lakini nakutarajia wewe pengine na wabunge wengine wa kambi ya Jubilee ambao pia hata kama hawagombei nafasi watakuwa katika kampeni za kumtafutia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kura. Ungependa kuona kampeni za aina gani? Ama wewe ukiwa kama sehemu ya wale ambao watakuwa katika kampeni hizo, ungependa kuona kampeni za aina gani zinafanyika, sio tu kwa upande wa Jubilee lakini pia kwa upande wa upinzani?
Mwanzo Salim, ni mjibu ndugu yangu Koigi ambaye namheshimu sana, ambaye ningependa pia kukumbusha Wakenya amewahi kugombea kiti cha urais mwaka wa 97, kwamba siasa mara nyingi utaangalia katika mirengo. Kuna mrengo wa kushoto, kuna mrengo wa kulia. Lakini kwa sababu ya itikadi zetu za kikabila, mara nyingi watu hawawezi kutofautisha kati ya hizi nadharia na falsafa ambazo zingeliweza kutusaidia kuwarai wa Kenya kupitia sera, sio tu kwa mbwembwe za hii ni ngome ya huyu kwa sababu ametoka katika eneo lile. Lakini pia niseme kwamba ni jambo la kushangaza kusikia Mheshimiwa Koigi akisema kwamba ni vizuri kuota. Lakini pia tunajua kuna ndoto ambazo ni za vitendawili tu, ambazo ni za kuwapumbaza watu tu, na mipira ambayo haina goli, na nimechezwa kwa kweli.
Muhimu sana.
Wengine wetu pia tumechezea katika hiyo mipira. Sasa huu ni mpira wa
Lakini Mheshimiwa Mwaura, hata wewe na Mheshimiwa Koigi nyote mlikuwa katika chama cha ODM kipindi fulani.
na mimi na waheshimiwa wengine wengi tu, lakini vile ambavyo tumegura kwa sababu ya kujua kwamba huu mpira kweli haugongi ndipo. Kwa hiyo niseme kwamba ningelipenda kuwarai wa Kenya kwamba wasiweze kutelekeza amani kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa sababu tofauti zetu za kisiasa ni za muda tu, na siasa sio chuki. Ni muunge mkono Mheshimiwa Rais kwamba tusiwe kwamba tunaangazia kwamba tofauti zetu vile ambavyo sisi tunakuja hapa kama wanasiasa tunajaribu kuwagawanyisha Wakenya, kwa sababu Kenya ni yetu sote.
Barabara, barabara.
Na nafikiri Salim, Rais alisema katika sherehe ya Madaraka Day kwamba watu wakubali kushinda na kushindwa bila ya kuwa na tetesi ambazo zitawagawanyisha Wakenya.
Naam. Naam. Asante sana, naona tayari mziki wa kuashiria kwamba kipindi kimesha.
Labda tuseme jambo moja tu.
Ndio, kwa sekunde 10 peke yake.
Moja tu.
Ndio.
Na kwanza niseme ya kwamba siasa hizi ambazo tunataka zinahitaji kutolewa mfano na viongozi wetu.
Naam.
Na nitasema jambo ambalo Mwaura hataweza kulijibu. Wakati tunamsikia rais wetu akiongea juu ya Kimundu, linakuwa ni jambo la kutatiza kwa sababu hatujui hasa. Watu lazima watachukua lile jambo kama jambo la kufuata. Na ukiita mtu Kimundu, mtu huyo husaidii hata kidogo watu wengine kumheshimu.
Kwa hiyo naam.
Alafu niambie ndugu yangu Mwaura ya kwamba kama waliotutangulia Mau Mau hawakuwa na ruwaza ya kupata uhuru, bila shaka hatungepata
Naam. Asante. Asante.
Na pia na 41 gate 1 pia ni mbaya
uhuru. Sisi tuliofuata, unajua
Tungependa kuendelea
kabisa hiyo.
tunaongea juu ya ruwaza.
lakini tunaambiwa kabisa
Tunaongea juu ya ruwaza. Ruwaza.
Hata tukisema mundu kwa mundu, hiyo ni siasa pia.
hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo.
Hapana, mundu kwa mundu.
Mpenzi mtazamaji, tunalazimika kukatiza kipindi chetu cha Citizen Extra kwa upande wa Kiswahili. Imekuwa shani na fahari kubwa kuwa nao, na washukuru tena wageni wangu kwa kuweza kufika na kufanikisha Kipindi hiki. Mimi ni Salim Swaleh, nampisha mwenzangu Waihiga Mwaura ambaye atarudi hapa na habari za Kiingereza. Mimi nitarudi saa 10 na Citizen alasiri, lakini kwa sasa nakutakia adhuhuri njema. Kwa heri.